Hello, mambo vipi? Najua unatamani kuanza biashara. Biashara zipo nyingi sana, lakini haujui ufanye biashara gani. Video hii nitaenda kukufundisha biashara 8 ambazo unaweza ukaanza kuzifanya ukiwa na mtaji wa shilingi 50,000 au hata chini ya shilingi 50,000. Na huenda ndoto yako ni kuja kumiliki biashara kubwa, kumiliki duka kubwa, lakini ukihitaji ufike huko, basi lazima ujifunze kuanzia chini. Na biashara hizi hapa inaweza ikawa pengine ndio biashara ya ndoto yako ukaifanya siku zote, lakini pia inaweza ikawa ni biashara ambayo itakutengenezea mtaji ili uweze kuja kuifanya hii biashara ya ndoto yako. Kuna biashara ambazo zinahitaji mtaji labda milioni 10, milioni 5, milioni 20. Sasa hauwezi ukaanza tu pap, hapana, lazima ukubali kwanza biashara ambazo zinakuwa zina mtaji mdogo mdogo, mtaji ambao unakuwa affordable, unaweza ukaupata kiurahisi, na mwisho wa siku kupitia hizo biashara ile faida ambayo unakuwa unaipata ndio inakutengenezea kiwango cha pesa ili uje ufanye biashara kubwa ambayo ni biashara ya ndoto yako. Biashara ya kwanza kabisa ambayo unaweza ukaifanya ukiwa na mtaji wa shilingi 50,000 au chini ya shilingi 50,000, tunasema ni biashara ya vitafunwa. Unaweza ukatengeneza vitafunwa vyako kama chapati, maandazi, vitumbua, sambusa au kalimati, na unauzia majirani zako au sehemu zenye watu wengi kama sokoni au kwenye vituo vya daladala. Biashara namba 2 ambayo unaweza ukaifanya tunasema ni uuzaji wa juisi. Unanunua matunda kama machungwa, maembe, nanasi na kadhalika, kisha unatengeneza juisi na unauza kwenye mitaani, sehemu ambapo kunakuwa kuna mikusanyiko ya watu au kwenye ofisi za watu. Mwisho wa siku unatengeneza pesa. Lakini biashara ya tatu ambayo unaweza ukaifanya yenye mtaji wa chini ya shilingi 50,000 tunasema biashara ya sabuni za maji. Unaweza ukatengeneza sabuni za maji matumizi ya nyumbani kama vile sabuni za kuoshea vyombo, kufulia au kufanyia usafi na ukaziuza kwa watu wa karibu. Na sometimes inategemea na maeneo uliopo, labda kama kuna guest, kuna taasisi kama shule, kuna maofisi, sehemu kama hizo uhitaji wa vitu kama hivi vya kufanyia usafi, sabuni ni mkubwa sana. Kwa hiyo unapita mle, mara kwanza unaweza ukatoa sample waitumie waone matokeo yake. Mwisho wa siku unakuwa umejitengenezea nini? Umejitengenezea connection ya kwenda kuwauzia mara kwa mara sabuni zako ambazo unakuwa umezitengeneza. Lakini biashara ya nne ambayo ina mtaji mdogo kabisa ambao hauzidi hata shilingi 50,000, tunasema uuzaji wa mihogo na viazi vya kukaanga. Kwa hiyo utanunua mihogo au viazi kwa bei ya jumla, utavikatakata na utavikaanga, mwisho wa siku utaviuza kwa watu mtaani, shule au maofisini, tegemeana na biashara yako, mazingira unayoyafanyia. Lakini biashara ya tano ambayo ni inakuhitaji uwe na mtaji wa shilingi 50,000 kushuka chini, tunasema kufua nguo kwa watu. Kwa hiyo kama una ujuzi wa kufua vizuri, unaweza kuanza biashara ya kufulia nguo kwa watu binafsi au hata ofisi ndogo kwa malipo ya kila mzigo wa nguo. Usitake kupata faida kubwa, wewe pata faida ndogo, na mwisho wa siku unavyojitanua, mwisho wa siku tayari utashangaa umepata hela ya kununua dry cleaner, unafungua ofisi kubwa. Kwa hiyo wewe hapo utanunua labda pengine vifaa kama ni madishi, kama ni vindoo, utanunua kama ni sabuni. Mwisho wa siku unajitangaza mitaani kwamba jamani, mwenzenu kama mtu anahitaji kufuliwa nguo, ipo sehemu fulani, unafua nguo vizuri. Mwisho wa siku unatengeneza hela. Biashara sita yenye mtaji mdogo wa shilingi 50,000 kushuka chini, tunasema uuzaji wa karanga na ubuyu. Unaweza ukatengeneza karanga za ubuyu, unaweza ukatengeneza karanga ubuyu, kuna wengine wanatengeneza karanga za mayai, kuna wengine wanauza karanga mbichi. Na mwisho wa siku unakuwa unanunua kwa jumla, unaweka kwenye vifuko vidogo vidogo na unauza kwa watu wenye maeneo yenye msongamano. Kwa hiyo wewe mazingira hayo unayoishi, angalia ni maeneo yapi kuna msongamano. Usiogope ushindani, hata kama tayari kuna watu wanafanya hicho kitu, wewe njoo na ubunifu wako special. Mwisho wa siku kwenye hayo mazingira ambayo kutakuwa kuna msongamano wa watu, kauze hizo karanga pamoja na ubuyu, lazima zitauzika tu, sababu ni bites ambazo watu mara nyingi wanapenda kuzitumia. Lakini biashara ya saba ambayo unaweza ukaifanya ukiwa na mtaji wa shilingi 50,000 au chini hapo, tunasema biashara ya mitumba, nguo au viatu, inategemeana na interest yako. Kwa hiyo kwa mtaji wa chini ya shilingi 50,000 unaweza kununua mitumba kama soksi, vesti, boxer, mashati, chupi au viatu kwa bei ya jumla na kuanza kuziuza. Kikubwa tu unapokuwa unaziuza, angalia umepata faida kiasi gani kwenye ile faida, itenge kama ni faida ya asilimia 10, asilimia 20, mwisho wa siku unaweza kumiliki duka kubwa la kuuza hivyo vitu. Lakini biashara ya mwisho ya nane ambayo unaweza ukaifanya ukiwa na mtaji wa shilingi 50,000 au chini ya hapo, tunasema biashara ya kuuza matunda.
Unaweza kununua matunda kama embe, machungwa, ndizi, mapera kwa bei ya jumla, kisha unauza kwa faida kwenye maeneo yenye watu wengi. Sometimes sasa naona watu wengi sasa wanauza matunda, kikubwa unaosha vizuri, unakatakata vizuri, unaweka kwenye kideli chako, mwisho wa siku unatengeneza faida baada ya kuwa umeshayauza. Lakini ikitokea wewe hautaki kusupply kwenye kideli, unaweza ukawa unatengeneza kwenye vikontena vyako tu, unavipaki vile vikontena, unaweka kama ni kwenye kifungashio, unapita madukani, unapita masokoni, mwisho wa siku watu watanunua. Kwa hiyo usifikirie kufanya biashara kubwa kama mtaji wako bado ni mdogo, ila unaweza kuanza kufikiria kufanya hizi biashara ndogo ndogo ili ziweze kukusaidia kufanyaje, kukuza mtaji. Lakini pia watu wengi wanapotamani kuanza biashara, wengi unakuta wanapitia ile hali ya kuona aibu kwamba mimi nimemaliza chuo nikauze ubuyu, watu watanionaje? Hapana, kwa sababu kumbuka wewe ndio mtu pekee ambaye upo responsible kutengeneza maisha yako na sio watu ambao unawafikiria pengine watakuonaje. Kwa hiyo anza kwa kidogo hicho ulicho nacho, haijalishi watu watakusema, watu watakusimanga kwamba bwana mwenyewe yule mbona alifika hadi chuo kikuu, leo ndo anauza karanga, mwenyewe yule mbona hivi na vile. Hapana, ukiogopa watu hautaanza kufanya. Kikubwa wewe jipe moyo wa imani kwamba mimi kupitia biashara hii na mtaji wangu wa shilingi 50,000 naamini itanifikisha sehemu, na ikishanifikisha sehemu nitakuwa nimetengeneza faida kiasi fulani, basi pengine nitahama biashara au pengine nitaikuza hii biashara nifanye kwa ukubwa zaidi. Sina la ziada kwenye video hii. Niambie hapo chini ni biashara gani ambayo unatamani pengine tuichanganue, tuifafanue vizuri, na unaweza ukaifanya mazingira hayo uliopo ili iweze kukuingizia kipato. Tukutane kwenye video ijayo. Usisahau kusubscribe, lakini pia kushare video hii kwa marafiki zako. Asante.